Haujui mtoto alienda wapi?
Hapana mjomba, yale nilaga tu anaenda cheza hapo juu kidogo. Sasa sijui kulitokea nini.
Pita hapa. Kaa hapa. Hivi unashindwa kweli kuchunguza mtoto anatembelea wapi? Ona mtoto. Nisingefika hapo mimi, wale vijana wangemuua. Anapigwa makofi kama zote na vijana.
Tifa, kulikoni?
Bali mama, nitaka kupigwa.
Ulitaka kupigwa au ulipigwa?
Alifa.
Kuna nini tena mjomba?
Nya. Unashindwa kufuatilia mtoto wako wewe baba mzima?
Huyu ni mtoto?
Hapana, huyu sio mtoto. Wewe ndo mtoto, huyu ndo mama.
Yaani mjomba, huyu mtoto, huyu mjukuu wako anatoka hapa anaenda kucheza mtaa wa pili huko, huyu ni mtoto.
Hapa nimeshakwambia wewe ndo mtoto.
Baba karibu mjomba kwanza.
Nenda kwa mtoto wako.
Ah, yaani wewe kama sijavunja miguu utu tu miguu wewe
Baba Tifa, Baba Tifa.
Usimshike.
Ni mtoto.
Usithubutu.
Kuya hapa.
mtoto anatembea utafikiria mama yake. Wewe
Usithubutu kumpiga.
Wende ndani, wende ndani.
akili utafikiria za mama yako.
Wende ndani.
Mjinga wewe. Karibu mjomba. Ila samahani. Haya, kulikoni huko tena?
Baba Tifa, mimi niko ndani.
Nenda.
Huyu mtoto wa mwenyekiti Lubangabanga anafuataga nini hapa?
Alikuwa na mama Latifa mama. Sijui yao.
Wanawake vyao hivyo.
Vyao kama vya vikoba, kama vya sijui. Haya mjomba niambie. Yaani nimeenda huko kwa Mustafa, amenivuruga. Yaani niko hapa mjomba, usinione nimetulia, lakini nimevurugwa. Haya, subiri nikupe kitu.
Kwanza tukaje.
Maana nyinyi viuno vimeshakuwa vibovu.
Hamna kiuno changu mimi.
Ah!
Hiki.
Haya mjomba.
Da.
Mjomba, umeshazeeka kubali.
Hamna.
Na ndio maana umekaa kuoa.
Kuitwa mjomba sio kama mimi nazeeka. Nguvu zipo.
Ah, mjomba, kubali kama umezeeka.
Alafu mjomba. Da. Kama nimeota hivyo. Nilipata habari umevurugana na Mustafa.
Sio kwamba tumevurugana, yani tumevurugana.
Kulikoni?
Yaani mjomba, yani nimevurugwa. Yaani yote kwa yote yale ambayo ulikuwa unasema Mustafa anahusika kwa kuficha mahati za nani? Za nyumba hapa. Yaani mjomba, nimegundua kwamba yule Mustafa, yaani mdogo wangu anahusika na kuficha zile hati. Hey. Yaani nimemfuata kumuuliza kwa upole mjomba. Yaani kwa akili zangu timamu nimekwenda kugundua kweli kweli Mustafa anaficha zile hati. Sasa mimi nimemfuata kwa utaratibu, kwa upole. Mtoto mnyenyekevu, lakini kanipazia sauti. Sasa si nikaona ni dharau hapo.
Dharau kubwa.
Ah, nami nikalianzisha. Si ndio tukaanza vurugana. Yaani mwenye aliamua kesi Aisha. Yaani singekuwa Aisha, yaani ningekuta ni vipande vipande tu.
Yaani Aisha akasisimizi.
Hako hako kadende, hako hako.
Kanamua tembo wawili.
Hako hako. Sisi tunakaheshimu ni dada, mama amebaki yule.
Ila ni ukweli.
Ndio hivyo.
Ah, pole sana mjomba wangu.
Ah, tumeshapoa.
Kwa kweli nimeamini bora tumbo moja kweli.
Kwa nini unamaanisha nini mjomba?
Mjomba, hakuna siku wewe pale utaheshimika.
Kivipi?
Na hakuna siku wewe hizo karatasi utazipata kwenye mkono wako.
Ah, mjomba, bado
Labda wewe umelala kwenye tumbo la zabibu miezi 9.
sijakuelewa mjomba. Hebu niweke wazi kwanza mjomba. Maana kama kuna kitu umenificha. Mjomba. Niambie baba.
Nisikilize kwa makini. Najua itakuuma, lakini kama uwezo ukabadili.
Hebu niambie sasa mjomba, maana unaniweka njia panda.
Zabibu sio mama yako mzazi. Hujanisikia?
Bado sijakuelewa. Bado sijakuelewa mjomba.
Lazima unielewe kuwa Zabibu sio mama yako mzazi.
Bora kama mjomba unanichanganya hapo, mimi sijakuelewa baba.
Na hapa
Kivipi sio mama yangu tena?
no, ni mama yako ila sio mama yako mzazi. Wewe una mama yako na Mustafa na wengine wote wana mama yao. Ninyi mnachangia baba. Zabibu sio mama yako ila ninyi mna mama wawili tofauti.
Wewe una mama yako mzazi aliyekuweka miezi 9 tumboni mwake, na Mustafa na wengine wadogo zake wote wana mama yao. Ndio maana nakwambia hivi, panda shuka, nenda kaburini ufufue mama yako. Kamwe hautakuja kupata hizo karatasi, kwa sababu mama yake ni Mustafa aliachia Mustafa responsibility. Sawa, hizo karatasi.
Sasa mjomba, kwa nini hamkuniambia mapema? Na ikiwa kama ni kweli, kwa nini iwe hivyo?
Asante sana. Mzee Karinsiumu alikuwa na mama yako na alifariki wewe uko mdogo sana. Sawa. Alafu akaoa mama yake Mustafa ambaye ni dada yangu mimi. Na mimi baba yangu alikuwa mwenye uwezo. Alitugawia mimi na dada yangu kwa kuwa tulikuwa tu sisi wawili. Kila mtu na kwake. Dada yangu akanipiga chini. Alikaribia kuniua. Nikaona nisije nikapoteza maisha kwa ajili ya mali. Nikaamua kuacha. Ila alimzaa Mustafa na wengine baada ya muda mrefu sana wamekosa mtoto. Wewe walikuwa wanaishi na wewe. Baadaye wao kuzaa, mapenzi kwako ikapungua. Kwa hiyo ndio hivyo. Embu jaribu kuvuta akili kwa nyuma.
Kwa nini mjomba hivyo? Na kwa nini mkuniambia mapema?
Sikupenda kukuambia kipindi kile ungeona kama wewe umenyanyasika.
Ungeniambia mjomba.
Hapana, huu ndio muda mwafaka kwa kuwa umeshakuwa na familia yako.
Sasa mjomba, kwa nini iwe hivi tu? Hebu niambie wewe kama vile mjomba nishauri sasa.
Usilie mjomba, usilie.
Inauma.
Inauma ndio, lakini kumbuka hata na hapa ambapo ulipo ni kwa Mustafa.
Inauma mjomba. Sasa nifanye nini? Maana nikichunguza yote ni
Ndio maana nimekwambia tafuta mbinu yote karatasi zipatikane ili na wewe ujisimame. Utapigwa vita mdogo mdogo hadi utafuata baba yako Karinsiumu.
Mjomba niambie vizuri. Hizi mali ni za nani? Ni za baba ama za mama?
Mali ni za mama.
Kwa nini baba hakuwa na mali?
Baba yako wewe alikuwa hana chochote. Sawa? Baba yako alikutaniwa na kipande cha shamba, lakini alikuwa hana nyumba. Alikuwa anapewa hifadhi na rafiki yake. Ila dada yangu ndo kaumba utajiri. Ndio maana alikuwa hana hata kauli.
Fanya kitu sasa mjomba, fanya kitu mjomba. Ananyanyasika hivi. Mimi tu, mimi tu. Sasa hii familia nibebe wapi mjomba?
Na
Hii familia nibebe wapi?
mjomba, mimi naondoka. Sasa tufanye hivi. Sikiliza. Usipaniki, sawa?
Sawa.
Majirani wasisikie. Sawa? Nisikilize, mtoto wa kiume hali. Mtoto wa kiume simba. Usipate nyumbani.
Sawa.
Wewe hauna familia zaidi yangu mimi.
Mjomba, fanya kitu mjomba.
Tena Mustafa angekuwa mchawi wewe kama ushatiliwa kwenye ndiko.
Wallahi kama shaniua. Maana mtoto ana roho mbaya. Yaani mtoto amebana mali zote tu.
Hapo sasa inatosha.
Hey, bad uncle, bad uncle.
Moyo bila mizozo ulitucha, oh mama we, yeah. Mama yetu umetoweka, tulikupenda sana, oh highway, na dunia yote imezimika, hakuna tena mwanga na machozi yanadondoka, mioyo inalia.
Umejua? Vipi? Niambie.
Nafurahi kuona.
Kwanza umefahamu hapa?
Nituma mtu akuchunguza niambie kwenye unakaa. Kwenye nilikuwa nakaa hapo kwenye nyumba ya zamani.
Kunichunguza?
Eh.
Ah. Yaani kuna mtu umempatia mtu, kama niseme umenipatia, kama niseme nani, kama ni mlinzi, kama ni polisi. Si ndivyo? Ila nichunguze. Serious. Ha. Kazi kwangu kwa Lubangabanga.
Kazi gani?
Ha. Kumbuka yule ni mwenyekiti. Takia kunifanya kitu kibaya. Ila sio mbaya. Niambie, mtafuta nini?
Kwani sasa mtoto hivi?
Usema kwa mtoto aje wakati ningali mtoto. Kweli ngali mtoto kwanza cha kwanza hicho. La muda mrefu napenda kuikaa hapa hivi. Maana hapa ilikuwa nyumba ilitoka zamani sana, sana kweli. Na hapa pote hapa. Sema mama ameachaga ameshalimisha hapa hivi. Anataka panda panda kani mamindi kani manini sijui. Ancheka.
Hapana, furahi. Sasa mimi nacheka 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 ni sasa.
Sawa.
Ndio mwingine akiwa wazingua.
Fresh.
Vipi sasa?
Ah, salama.
Upo sawa kabisa.
Sijui.
Leo nina furaha hapa.
Yani.
Furaha. Utaona. Lakini Mustafa, kuna kitu nataka tuzungumze.
Naam. Kitu gani mfano?
Nataka tuanzishe safari ya maisha mimi na wewe.
Afadhali kisura nione, nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Mimi wangu. Sasa hizi. Njoo kwanza huku.
Mbona ganda tu hapo?
Si tukutane hata hapa hivi. Sasa shemeji, dada alinitumana nje nikwambie hivi. Tumana nikutana naye huko, ananiambia eti atakaweko kuvikoba vyake.
Wapi?
Huko sokoni.
Unataka kuniambia tokea aondoke?
Nani niambia nije nimsaidie kazi kidogo kidogo nimalize nitarudi nyumbani ataji.
Hapana. Hii haiwezekani shemeji. Dada yako inawezekana ndoa inamshinda. Tokea asubuhi aniache mimi na wageni pale nyumbani.
Hapana, so hivyo.
Nyanya. Ah. Nifanyeje mimi? Hii haiwezekani.
Na nini sasa shemeji?
Ah. Mimi haitowezekana, namrudisha tu juzi juzi hapa. Leo anaanza.
So kuanza, si kwenye vikoba tu, unawazia aje lakini shemeji?
Vikoba tokea asubuhi.
So
Wageni walifika pale, nimepangiwa chakula na mtoto wake. Ye yuko alikuwa anaenda.
haijao tatizo.
Na mbona hajaniaga?
Sasa niambia tu alikuaga na ndio maana ananiambia nije kuambia kama atafika nyuma.
Dunia. Baadaye mimi ndaonekana mubaya. Sasa sio mbaya, acha aende. Mimi naona wewe.
Shemeji.
Alafu hii shemeji ulitoa wapi?
Kia japo sijaelewa kwanza. Yaani aje kwanza.
Wewe muda mwingine wazingua.
Ah, sio kuzingua ndio anaambisha nani, unaongelea point mara moja.
Sisha kwambia lakini
Sawa, kuna mimi nimeshaniambia ila sijaelewa fresh. Sema. Niambie.
Msonge tena chochote, mimi nishazungumza kwa mtoto mwanaume lazima ujiongeze.
Kujiongeza nimeshajiongeza.
Sasa najiongeza kivipi? Bado sijasikia hata.
Ni kweli. Unajua kwa mdomo nao. Naweza nikatika ndio ama nikaweza sema hapana. Maana kipindi ninachokipitia kwa saa hizi ni kigumu sana. Alafu isitoshe mimi na wewe mazoea tunaanza pa karibu tu. Sawa, kwa hiyo ni kweli kwa wanasema kwa mapenzi haita mapenzi watu wawili wakipendana sio lazima mpendane miaka milele, miaka miwili, mitatu, mwaka mzima, hapana. Hata siku moja, siku mbili tu mnaweza mkaoana ama mkaanzisha mapenzi yenu, mahusiano. Ila na kipindi kigumu kwa saizi. Unaona? Na kuoa lazima nioe. Maana nabakia na watu wadogo ambao napasha kufanya nini? Napasha kulelewa sasa. Nikisema mwenyewe nikuwe na niwalee itakuwa ni vigumu kwangu. Na kitu kingine sasa nikushukuru sana ni ile ukaribu wako hapo nyumbani. Waga nifariji sana. Ila acha tuifanye kazi. Ndio.
Sasa unajibu tu hapa hapa.
Sinyo nasema acha tuifanyie kazi. Acha tuifanyie kazi.
Kweli.
Yeah.
Nitakuwa nashukuru sana.
Ah, usijali. Vipi Lwanga tarizia kweli?
Ndio mimi najua gisi nitamuelewesha babangu na ataitika.
Nitakununulia wewe. Kwa sababu dadako hataki kunisikiliza. Nina imani wewe utanisikiliza. Unaonaje?
Na mimi kafanana dadangu hivyo hivyo.
Eh! Eh? Mnafanana nini?
Sasa ni mkubwa wangu, yale mashauri yake ananipatia na mimi nachukua hivyo hivyo.
Eh, we twende. Tutarekebishana huko huko, mabomu, manini, utanyoka.
Acha sasa niende niendelee na shughuli zangu sababu baba aliniambia nisikilize.
Shika.
Beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko, beranko, you are beranko. Sauti yako bado ipo, ila kwa nini ukusema kama kuko beranko ule beranko, ila kijijini unatamba skendo, jombangu na kamangu wanaficha siri oh, utajutiaga kwa mabaya yote.
Naam. Kwa majina naitwa MP Slim Mustafa. Mimi ni director wa GSF Flex 5. Director wa movie natoka kuiona hapa Bad Uncle. Niseme shukrani kwanza, ni washukuru wote ambao wadau ambao mnatufuatilia na kutusupport kazi zetu za hapa Afrika, Burundi. Kiukweli ni kuwa tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia, ila tunazidi kumshukuru Mungu. Acha nipate fursa kumshukuru meneja wangu ambaye ni Rodi Lubangabanga from USA. Niseme asante sana meneja, nashukuru sana ndugu yangu. Bila wewe sidhani kama ningefika hapa hivi. Bad Uncle ni story fupi ambayo ni season inazungumzia uhalisia wa maisha ya binadamu tunavyoishi, mafamilia zetu, na changamoto ambazo tunazopitia kwenye familia. Bad Uncle sichoke kuifuatilia, maana ni season ambayo itakufunza mazuri na mabaya ambayo tunayapitia. Ila nitaomba ufuate mazuri ambayo tunayapitia, usifuate mabaya tunayopitia. Kiufupi ni kuwa ni ajabu sana upate msiba ama usikie msiba wa ndugu yako wa muhimu, dada yako wa muhimu ama kaka yako wa muhimu, alafu waiye kuwaza tu faida yako iko wapi? Je, alivyoacha viko wapi? Unajua familia nyingi ziko hivyo. Mtu anafariki kuliko kuangalia mazishi tapitaje, watoto waliobaki wataishi aje, nini, yanazidi kuwahi. Je, ameacha TV ndani? Je, ameacha godoro la namna gani? Je, ile parcele vipi, ile nyumba je vipi? Kwa hiyo ndio hivyo, ndio halisia wa maisha ambayo tulicheza.
Niseme niambie wazazi, mimi kivyangu nachoona kwa muda huu ni kuzidi kutufuatilia. Tuzidi kufuatilia season yetu ambayo inaitwa Bad. Tuangalie mwisho wake ni wapi. Tuangalie hatima ya nani itakuwa iko wapi. Tuangalie movie yetu inaelekea inalenga kitu gani. Movie yetu inapatikana kwenye channel ya YouTube. Utakuta unaandika GSF Flex 5. Usikose ku subscribe, kutia link yako, kushare, comment ili tusapotiane. Itakuwa ni msaada mkubwa sana. Na imani kuwa wewe ni familia yetu. Je, wewe